Ujambo na karibu. Leo tarehe 26 ya mwezi wa 12, zawadi ambazo zimepatikana kwa miezi yote 12 ambazo 25 tarehe wengi wamezipokea kwa wale ambao ni waumini wa dini ya Kikristo kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake Masihi. Pia tarehe 24 kulikuwa kuna mchezo uwanja wa KMC JKT. Haukuwa mchezo rahisi kwa Simba Sports kama ilivyokuwa kwa Kagera Sukari kwa idadi ya mabao. Dakika za jioni penalty ndo inawapa alama tatu. Vipi hali ilivyokuwa kwa mzee Juma Mtoro? Kisimasi ingelika vizuri kama mchezo ungeondoka patupu. Hivyo nao hapa kuzungumza pamoja na Rashidi, yeye atanijuza kutokea Dodoma. Furaha yao ikoje kwa alama tatu, lakini tofauti na yule ambaye ameketi kileleni kwa hivi sasa. Mzee Juma Mtoro, uhali gani?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha tena leo Kahawa Gerezani Club kuzungumza mpira. Tukishatoka hapa twenzetu kwenye kutafuta riziki zetu za kila siku na mambo mengine yaendelee ya kimaisha. Lete habari bwana Jafet.
Bana, JKT pale KMC, turudi tarehe 24 kabla ya jana hujaliona pilau. Mambo yalikuwa ng'atu ng'atu sana kwa dakika 90 kabla ya nyongeza. Wengine walikuwa tayari wameshaamua kufanya maamuzi ya kuondoka uwanjani wakiamini kwamba imeshakuwa sare kwa upande wa JKT. Ugumu ulikuwa wapi mzee Juma Mtoro? Kiachilia mbali mmetoka Kagera na ushindi mnono.
Ugumu kwanza kwa timu yangu juzi kuto kucheza vile ambavyo tulivyokuwa tunategemea au tulivyozoea Simba katika mechi za karibuni hapa, au kuangalia performance ile walioionyesha Kagera kule na juzi kucheza vile, kuna vitu vile ambavyo vimechangia. Cha kwanza ni uchovu. Wachezaji walikuwa hawana muda mrefu wa mapumziko. La pili JKT nadhani waliisoma Simba, kwa sababu namnukuu kocha wao wakati anahojiwa baada ya kuisha mpira alizungumza kwamba mimi niliiangalia Simba, niliifanyia monitor Simba kwa muda mrefu wakati tunaelekea kucheza nao. Niliwaangalia Simba, uzuri wao Simba wako kati. Huyo ni kocha JKT. Alisema uzuri wao Simba uko kati. Sasa viungo.
Kwa maana ya viungo.
Ina maana nafanyaje? Akaingiza nguvu pale kati kudhibiti viungo. Ili maana kwamba Simba itabidi watafute njia za pembeni. Wakitafuta njia za pembeni, wao ndio watafunguka kwenda kuwashambulia mbele kwa ghafla. Na mnukuu kocha KMC. Na kweli mtego wake ulifanikiwa, au mpango kazi wake ulifanikiwa. Kwa sababu gani? Ulikuwa ukiangalia sisi mpira yote tulikuwa tunategemea ichezwe kati katika viungo vyetu pale ambaye Debora na mwenzie Ngoma, ikawa pale kati hakuna zao lolote lililofanyika. Ikabidi sasa itumike mipira ya pembeni. Mipira ya pembeni ile ndo wale akawa wanapata nafasi sasa ya kuja, ikawapiga ni kupige. Kweli walicheza vizuri JKT, alikadhalika Simba nao walionyesha uwezo wao. Kwa nini kwamba wao ni wakubwa, basi piga ni kupiga ile. Matokeo yake katika dakika 80 ngapi ile ikazalishwa
Penalty.
penalty ambayo ile ilikuwa imetengenezwa mpango kazi maalumu, kwa sababu baada ya kuwa Valentin Noma anaikimbiza kule, Shomari Kapombe anakatiza huku na Ateba na wengine walikuwa wanaingia kati pale. Basi yule bwana anataka kupiga cross, cross inaishia kati, huyu anamuona Shomari anakatiza, anamlukia, mwamuzi anaweka pale, watu wanapata goli la jioni, tunaondoka.
Umemnukuu Hemedi Morocco. Walimu wengine wakitumia maarifa aliyotumia Hemedi Morocco kuisoma Simba na kujua uzuri na udhaifu wake, wanaweza wakaidhibiti kwa urahisi kama ambavyo tuliona ugumu wa mechi dhidi ya JKT.
Mpira ni mipango. Mpira ni mchezo wa makosa. Mpira unaangalia kwamba mara nyingi walimu huwa wanaangalia timu wanayokwenda kucheza naye, anaangalia weakness zake na anaangalia uzuri wake uko wapi. Ina maana yule kocha wa JKT alisoma mazuri ya Simba na akaangalia kwamba nikishawabana sehemu hii napita wapi. Basi ndio mpango ulikuwa ule. Kwa kweli mpira ulikuwa mgumu. Mpira ulikuwa mgumu. Ukiangalia kwamba Simba walijitahidi pande zote kutafuta goli huku na huku, lakini ikawa imeshindikana kupata goli katika move ya kawaida. Basi kabidi tuwalazimishe wale, kwa sababu sisi mpango wetu kwamba tunasema kwamba haishi mpaka ishe, kwa sababu unapocheza na Simba sasa hivi wewe ujiandae kama dakika 90 au za nanizi wanasema zile sio za nyongeza, wanasema za kufidia. Kama referee hajapiga filimbi ya mpira kwisha, basi wewe tegemea chochote kile kitakutokea kwa Simba hii ya sasa hivi. Yaani mpira umekwisha tie watu wanapeana mikono, ndio unajua sasa hapa nimepata pointi moja au hapa nimepata pointi tatu. Lakini usitegemee kusema kwamba sasa hapa mimi nimemaliza hizi dakika tatu zilizobakia ngoja nibane. Wewe utaumia tu. Utaumia kwa forcing ya Simba sasa hivi ilivyo.
Kwa mwenendo huu wapo ambao waliona mabadiliko ya Mwalimu Fadlu Davids kwa namna moja au nyingine yameiathiri Simba kupata matokeo kwa uharaka. Wakaenda kwenye yale aliyofanya kumtoa Elie Mpanzu kumuingiza Joshua Mutale. Budo, wengi wamekuwa wakipaza sauti sana kwa upande wake. Ni nini ambacho kipo kwa upande wako? Apewe muda au ni mchezaji ambaye hajawa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Mimi nasema Joshua Mutale nitakuwa tofauti kidogo na wapenzi wenzangu wa Simba. Joshua Mutale mimi naona game time tu bado. Lakini Joshua Mutale ni mchezaji mzuri na atatupa kitu. Na ana kitu cha kukifanyia Simba. Lakini sema unajua mpira ni mchezo ambao kila mmoja anaangalia na macho yake na kila mmoja na uwezo wake wa kuelewa. Umeona, kwa mimi Joshua Mutale bado namuona ni msaada kwa timu yangu. Kwa sababu gani? Hata ukiangalia ile mechi goli la juzi tulo nani, ni pasi zile alivyoipokea juu kutoka kwa Chemalon kama sikosei, akatembea nayo wakapigana na ngoma, ndo akamwekea kule nani huyu Valentine Noma, ndo akakimbiza, matokeo yake ikaja kwa wakati ikasababisha goli la penalti. Nasema ni uharaka wa mashabiki wa Simba, lakini Joshua Mutale ana kitu, kwa sababu kuna matukio kadha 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 wa kadha Joshua anasababisha kuwa tunapata matokeo. Ni hivyo, tumsubirie tu bado. Unajua ligi yetu watu wanaichukulia kama vile labda kwa uharaka haraka, ukiangalia unaona kama ligi ya kawaida, lakini ni ligi ambayo ni ngumu. Unajua ligi imepewa bora ya sita katika Afrika, basi ujue na ubora wake. Usione kwamba eti unacheza na JKT au unacheza na Mashujaa au unacheza na Singida Big Stars ukasema kwamba hawa ni wa kawaida tu, kwamba mimi labda namuogopa Simba, namuogopa Yanga au namuogopa Azam. Hapana. Ni sasa hivi kila mchezo, kila timu ambayo utakayokutana nayo ujue inakuja na mpango kusema kwamba mimi nataka kuona, kwa sababu kwa mfano kama hizi timu ambazo ukitoa Azam, ukitoa Yanga, hizi timu zingine, timu hizi zingine unapokuja kucheza na Yanga, unapokuja kucheza na Simba au na Azam, wanakuwa kuna vitu viwili vinakuwepo pale kwa wachezaji. Kwanza mwalimu anataka atengeneze CV kwamba mimi nimemfunga Yanga au nimemfunga Simba au Azam. Alafu vile vile kuna matarajio binafsi ya wachezaji. Unajua mara nyingi wachezaji wa timu hizi za tofauti kati ya hizi timu tatu unazokutajia, kwa mfano Kagera au nani, anapokuja kucheza na Simba basi anakadhana, anaonyesha kile alichokuwa nacho cha ziada, ili mradi kwamba huenda ikawa mwakani watu wakamwangalia kwa macho mawili ama vipi. Umeona kwa sababu gani? Tofauti ya uwekezaji wa hizi timu zetu tatu hizi, nasema Azam, Simba na Yanga, ndio ambacho kinapelekea vijana wa timu hizi zingine kuzikazia Yanga. Ndio maana nakwambia kuna mipango miwili. Kuna mpango wa mwalimu ambaye anayeandaa timu, mpango kazi wake, alafu kuna juhudi binafsi za mchezaji kwa matarajio yake yeye binafsi. Umeona? Kwa maana kwamba anajua akitoka Kagera au akitoka Mashujaa, akija Yanga, akija Simba, kuna kitu pale kinaongezeka katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana unaona tunapata ugumu, na ndio maana ligi yetu imekuwa ngumu. Kwa maana kwamba ukipata hata pointi 3 kwa goli moja, basi mambo sio mabaya sana. Kwa mfano kama juzi sisi tulivyocheza, ilikuwa ile ngoma ishakuwa ngumu, watu wa mjini wanakwambia. Ile ngoma ilikuwa ngumu, lakini ilibidi tufanyaje? Uonyeshe ukubwa. Simba imecheza kiukubwa, imelazimisha, na kweli aidha wasababishe wenyewe au aidha watenge faulo kubwa kama ile au wajifunge wenyewe. Na ndio kilichotokea. Dakika hizi zilizobakia 4 tu force. Kweli watu wameforce, wakaleta mambo yasiyoeleweka kwenye mpira, mwamuzi katumia sheria zake 17 kaweka pale, watu wameweka, tumekamata pointi zetu 3 na goli letu 1, tunaendelea mbele.
Mnakwenda kulifunga duru la kwanza ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya michezo 15 mtakapocheza na Singida Black Stars. Tangu mechi ya kwanza mlioanza kuicheza katika dimba la KMC dhidi ya Tabora mpaka mnapokwenda kufunga mechi ya 15, tafsiri yake ni kwamba ukosefu wa kikosi cha kwanza unaakisi kile ambacho kinazungumzwa ndani ya kikosi cha Simba Sports kuwa Simba inajengwa.
Hapana. Simba bado tuko kwenye mpango kazi wa kutengeneza kikosi, na kikosi kinakaribia katika 85% kinakaribia kukaa sawa, lakini kusema kwamba matokeo haya tunayapata kusema labda kutokana na kutokuwa na kikosi cha kwanza, hapana. Nakumbuka nilishakueleza hapa mwanzoni kuna kipindi tulifanya, nilikwambia Fadlu Davids ni kocha wa aina peke yake. Na katika dunia ya soka Fadlu Davids, aina ya makocha kama Fadlu Davids ni wachache sana ambao wanatembea na wachezaji wote waliosajiliwa katika timu yake. Kwa maana gani? Kwa maana leo unaweza ukategemea kwamba Fullback namba 3 atacheza nani Shabalala, lakini ukiamka asubuhi unakuta fullback namba 3 anacheza Noma. Umeona? Unaweza ukaja leo ukasema kwamba namba 6 anaanza nani Ngoma, lakini unakuta siku hiyo game hiyo anapangwa Kojefa. Yaani ndio mpango wake. Anakuwa kwamba hatabiriki. Unaweza ukasema kwamba leo namba 7 ataanza na Kibu, ukiingia uwanjani unamkuta Awesu Awesu. Yaani ni hivyo kwamba yeye anaamini kwamba katika wale wachezaji wake 30 au 28 waliosajiliwa kwamba kila mmoja ana uwezo wa kucheza, na ndiyo maana ameitwa kwenye timu yake. Kwa maana kwamba yeye kila mchezaji anamwamini katika sehemu husika anayocheza, na ndio maana unakuta kwamba leo kikosi kiko hivi, kesho kikosi kiko hivi, lakini kwa uelewa mdogo wa watu wa mpira au kwa mazoea ambayo tulikuwa tumejizoesha kwamba kocha ana kikosi cha kwanza, kocha ana kikosi cha kwanza. Hapana, wale makocha kama wale ni wachache sana katika dunia ya mpira, ni wachache kweli kweli, lakini waliokuwa wengi sana kishapata kwamba namba 2 huyu, namba 2, namba 3 huyu, namba 4 huyu, namba 5 huyu, mpaka namba 11 timu yake anavyoipanga, basi ndio kila siku kicha vile vile. Nazungumza hivyo kwa maana gani? Kwa maana kwamba hata mpinzani wako anapotaka kuwa anataka kukusoma kusema kwamba nikubane sehemu fulani sehemu fulani, nikitembea na fulani na sehemu fulani, akiwapa majukumu wale wachezaji wake kwamba mkimkamata fulani, mkimkamata fulani, basi Simba haitembei, au mkimkamata fulani, mkimkamata fulani, au tukilazimisha sehemu fulani kupita tunapata matokeo. Sasa kwa Fadlu Davids hicho kitu hakipo. Umeona?
Sawa, hem kunywa kahawa hapo utulize kwanza koo, nimuulize Rashidi. Gusa, achia, twende kwao. Mambo ndivyo hivyo sasa hivi Young Africans yanakwenda. Achilia sare ambayo waliipata kule Lubumbashi kwa TP Englebert Mazembe. Toka wamerejea katika uwanja wa KMC mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao. Hata hii safari ya kwenda Dodoma wameweza kupiga mivinyo yao kwa glasi 4 kwa Dodoma kuambulia patupu. Rashidi, hali yako iko vipi? Young Africans ya Pira Jerumani unaitazamaje?
Nashukuru Mungu kwanza, hali ya yote ya Krismasi, wale wenzetu ambao wamepata bahati ya kusherekea. Sisi Yanga Afrika tuko vizuri sana. Hili lilikuwa ni swala la muda tu. Sisi Yanga Afrika hatuna ile makelele, hapana. Sisi mambo yetu, kwa sababu sisi ni wakubwa wa Tanzania. Kwa hiyo mtoto akipiga kelele chumbani,
Ukubwa kiumri au ukubwa kiumri? Maana 35 si ndio?
sio kiumri, kisoka.
35 6, hem nisomee hapo.
Nasemaje? Kisoka.
Umri kwanza nikumbushe.
Umri kwanza mkubwa, alafu kisoka pia ni mkubwa kuliko timu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo ukiona mtoto anapiga kelele chumbani, unamtafuta, unamvisha nepi, kama unamtuliza akili anatulia pale.
Unamtuliza mtoto ya Kenepi.
Wala haina shaka kupiga kelele na watu.
Goli lipi limekufurahisha kwenye yale manne?
Sisi haya manne
Goli ambalo umesema goli hili yani.
ligi yote au mechi ya jana?
Mechi ya jana. Tunazungumzia mechi ya jana.
Mechi ya jana ala Mzize, goli la kwanza Didier Drogba hiyo.
Mzize.
Au hujaona au?
Yani lile unaweka
Au unajifanya? Lile Didier Drogba hiyo, goli liko huku, yani wewe mpira unatoka huko unafunga huku.
E bana, nini ambacho umekiona kwa Ramovic? Sasa hivi tunaona anaona ni bora kucheza na double striker. Ni moja ya mbinu ambayo inamuofa sana pindi anapokuwa kiwanjani.
Ramovic ile inaitwa Ujerumani style. Gusa, achia.
Akumbe ndo Bundesliga wanapocheza.
Bundesliga wanavyocheza kuna double striker kwa wawili pale. Si umenielewa?
Na Borussia wanacheza na double striker.
Yaani kama unavyoona huyo Klopp akiwa Liverpool akiwa Dortmund alikuwa anacheza vile pale.
Mfumo ni ile ile. Alivyoenda Uingereza mambo yakabadilika.
Kwa sababu mfumo wa Uingereza na Ujerumani si tofauti.
Huu mfumo wa Uingereza ndo anatumia Simba Sports.
Hawa wanatumia mfumo wao wa refari kuweka pale, wala mfumo wao wa refari sasa hivi. Hawana mfumo vingine. Yaani ikikosa kote huko unaona wananyanyua vichwa hivi.
Kwa kuna referee style.
Ndio wanatumia sasa hivi Simba Sports.
Na lile wanasema la mkono lilikuwa ni nini style?
Walikuwa wanatuambia duniani nakwambia nisikilize, duniani style inaitwa hiyo.
Hii duniani style. Duniani.
Duniani. Yaani wanasema wachezaji duniani maarufu unaowajua wewe, washambuliaji, kila mtu kati ya goli la mkono.
Wakina Cristiano Lionel Messi.
Huwezi kuwa bora kama hujatia goli la mkono wewe, utakuwa sio bora. Leo ni Messi kati ya la mkono.
Kumbe ubora wa Yanga unachangiwa na mabao ya mkono.
Nasemaje?
Wewe mchezaji uwe bora uwe maarufu kwanza unatia la mkono.
Bora ya mchezaji.
Messi katia la mkono, Amistamwe katia la mkono, Thierry katia la mkono, Maradona akawa maarufu kwa jina la nini?
Mkono.
Kwa hiyo sasa maarufu lazima upate la mkono.
Sema bao la mkono huwa linaathiri.
Aliasili mtu. Wenyewe waling'oa vili kwa bao la mkono.
Kwa nini unapiga bao la mkono?
Wewe umesema bao bora, mimi la mkono mimi naweka.
Alikuumizi.
Inaumiza kitu gani? Refari kama kaliona limekubalika kamba ile pale. Hatuna haja ya kupiga kelele.
Maana unajua vizuri ya mikono kidogo.
Nasemaje? Refari kama kakubali kwamba hii kamba, hatuna haja ya kupiga kelele.
Inabakia hapo hapo.
Nabakia hapo hapo kwenye nani? Si umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo haingii kwenye mfumo wa refari.
Sio wewe. Hawa kila siku. Kila siku.
Lakini na nyinyi mnaingia humo kwenye style.
Nasemaje? Wewe hesabu mechi ngapi ambayo umeza style yao ile pale.
Lakini sofa unatazamaje?
Yaani maji yako hivi.
Simba wanajitahidi katika ubora wao, wao wanasema wanajitengeneza. Young Africans waliteleza kwenye mechi mbili, sasa hivi unawaona wameanza tena kurudi kwenye hali yao ya hamasa ya kutafuta matokeo pindi wanapokuwa uwanjani. Mechi 14 14, sasa mnatafuta mechi za 15 kufunga ili duru la kwanza. Hem, niambie mvutano wa duru la kwanza hili, lakini wapi mnapatazamia sasa kwenye duru ambalo linatoa taswira ya nani atakuwa bingwa, nani aendelee kusubiri?
Duru la kwanza kabla hajaisha mimi naongoza ligi.
Yaani la kwanza kabla haijaisha.
Naongoza ligi.
Shikeni kauli ya Rashidi. Duru la kwanza kabla halijatamatika
Naongoza ligi.